Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Mashallah, almushahidina, اليوم 4 من ديسمبر 2021 في دولتنا بوروندي الآن الساعة 2 مساء، وهناك في أمريكا الآن صباح، الآن صباح، أصبحوا الآن. إخوة المشاهدين، نحن مع أولادنا الأيتام. فضيلتنا اليوم تسمى ليلو إكسبرس. فضيلتنا تسمى ليلو ليلو ليلو. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن يبارك في أعمالها ويجازيها خيرا ويجعل أولادها أن يكون أولادا صالحا. Wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia mtume wetu Muhammad, rehema hizo ziende kwa ali zake na masahaba zake na wote ambao wataukubali na kushikamana na kufuata mwendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah na kuomba mimi na Waislamu tujalie miongoni mwa watu kama hao. Wapenzi watazamaji, leo ikiwa tariki 4 mwezi wa 12 2021, Burundi kwa sasa ni saa 8, lakini Amerika hivi ndio asubuhi wameamka. Mfadhili wetu kwenye siku ya leo anaitwa Lelu Express. Lelu Lelu Express. Mama huu ni mama ambaye anajishughulisha, ni mama ambaye huko Amerika ni mama ambaye anayefanya kazi ya kuweza kuwasaidia watu pesa zao ziwafikie. Anafanya kazi ya kuweza kutransfer pesa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambarikie katika kazi yake hiyo. Amin. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe riziki zilizokuwa nyingi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama kiti kwenye siku ya leo tariki 4 ameweza kuwafurahisha watoto wetu mayatima. Mwenyezi Mungu ajalie watoto wake kuwa watoto wema. Mwenyezi Mungu tunamuomba ampe baraka kwenye ndoa yake. Mwenyezi Mungu ampe baraka kwenye kazi zake. Amin. Wanangu, mnamwambia nini ndugu yetu Lelu? Mnamwambia nini? Amina. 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 Amina ya Rabbal alamin. Naam, ndugu yangu Dalelu, hawa ni watoto wetu wale ambao unawapenda sana, wale watoto ambao unawajali sana. Hizi ni katika dua ambazo wamekuombea kwenye siku ya leo tariki 4 mwezi wa 12 2021. Allah azidi kukubariki katika kazi yako. Amin. Allah iweke kheri na nuru na akulinde katika kazi yako na mahasidi. Amin. Wakikutafuta mahasidi wakukose. Mwenyezi Mungu akupe wateja waliokuwa wengi katika kazi yako.
Amina.
Mwenyezi Mungu akupe wateja wengi katika hii kazi yako. Amin. Mwenyezi Mungu akupe wateja wengi katika hii kazi yako. Kwa sababu kupata kwako kuna riziki ya hawa watoto wetu mayatima. Amin. Bila kusahau kuwaombea watoto wetu mayatima wote ambao wako hospitalini wanaumwa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waponye watoto wetu ambao wanaumwa. Amin. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waponye watoto wetu ambao ni mayatima katika uongozi wa Istiqama wanaumwa. Ndugu zetu ambao mnaotutazama, nyinyi ndio mnaosaidia hawa watoto. Ndani kwenye uongozi wa Istiqama hakuna kitu, lakini ile moja yenu mbili yenu ndio ambayo inafanya hawa watoto waweze kula, waweze kusomeshwa, waweze kufanya nini. Kwa hiyo tunakuombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mnavyowapa watoto chakula, msisahau na wale watoto wetu ambako kwa mganga hakuna ambaye atayewalipia hizo pesa isipokuwa nyinyi. Kwa hiyo watoto hawa wagonjwa watizameni. Ikhwa almushahidina, min ghairi nisyan auladina alaitam alladhina mawjuduna fi almustashfa la hunaka fadilu khaswa illa tawai. Nas'alukum an tanzuruna bi'aini rahma hatta haulai auladina almawjuduna alladhina dakhalu fi almustashfa al-amsi wal-yawm hatta najidu shay'an nukhrijuhum min al-mustashfa. Watoto wangu tunapendana, tupeane kitu kitu. Mambo mambo muko yulu, mumefurahi.
Wali kitamu eh?
Mbona sisikii hizo sauti?
Nduru eh? Nduru eh? Nduru. Kito kito. Kito huyo. Mashallah, mashallah. Ndugu zetu watazamaji, hiyo ni katika morali ambayo tunawapa watoto wetu, mashallah.
Kito kito eh.
Kito ya Allah.
Eh, eh, eh.
Mashallah. Allah akulipeni wanangu, akubarikieni.
Furaha ndogo ndogo.
Aye, bye bye. Kwa herini. Kuna watu hawajacheka leo, mmekasirika. Na mimi nakasirika.
Ile cheko ya Waswahili.
Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.